Taarifa nyingine ambayo tuko nayo wakati huu Uhondo TV ni kwamba kamati kuu kwa kuzingatia ibara ya 9 kifungu cha 3 ya katiba ya Zanzibar imeridhia ACT Wazalendo kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na imeielekeza kamati ya uongozi kupendekeza jina la mwanachama atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Amesema hivyo Ado Shaibu, katibu mkuu wa ACT Wazalendo. Kamati kuu ya ACT Wazalendo imeazimia wawakilishi wachache kwa maana madiwani, wajumbe na baraza la wawakilishi na wabunge ambao wametangazwa kushinda uchaguzi mkuu waruhusiwe kushiriki kwenye vyombo vya wawakilishi ili waendeleze mapambano. Ameweza kusema hivyo Ado Shaibu. Hivi karibuni chama hicho kiliweza kutangaza maamuzi ya kusema kwamba hakitoweza kushiriki kwa namna yoyote ile katika mafanikio ambayo yameweza kutokana na uchaguzi huu wa Oktoba 2020, kwa wakiamini kuwa uchaguzi huu haukuwa na uhuru wala haki, lakini mara hii wameweza kuamua kuja na maamuzi hayo ya kuweza kuiunga mkono serikali ya mapinduzi Zanzibar, ambapo kwa katiba jinsi ambavyo zinaeleza kwamba chama hicho cha ACT Wazalendo, ambapo katika nafasi ya mgombea urais, ambapo kutokana na nafasi waliyopata katika nafasi ya pili ya kuwania kiti cha urais, anayeshika nafasi ya pili katika kinyang'anyiro hicho ndiye anapata nafasi ya kuwa makamu wa kwanza wa rais. Hii ni Uhondo TV. Ni taarifa hiyo kuhusiana na ACT Wazalendo. Zaidi endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa nyingine nyingi ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali.